Gerald Msabila Kusaya, katibu tawala mkoa wetu wa Mara. Tuko hapa kwa ajili ya hafla fupi ya kukabidhi magari matatu kwa ajili ya watendaji, na zaidi kama ilivyoelezwa awali ya kwamba magari haya yametolewa na wadau wetu AMREF, ili gari moja likatumike kwa ajili ya shughuli za ofisi ya mkuu wa mkoa kwa maana ya RS Mara, lakini magari mengine mawili kwa maana kwamba kuna gari moja litaenda kutumika katika halmashauri yetu ya Musoma na gari jingine litaenda katika halmashauri yetu ya Bunda. Basi nianze kwanza kwa kutoa wito kwa wakurugenzi na wasaidizi wangu wote ambao tumewakabidhia haya magari ili magari haya yaende yakatumike vizuri katika shughuli ambazo zimekusudiwa. Kwa hiyo ni nia yetu ya kuhakikisha ya kwamba magari haya yakatunzwe vizuri na hatimaye sasa wananchi waweze kunufaika na haya magari ambayo yametolewa na wadau wetu. Ikumbukwe ya kwamba magari yana gharama kubwa katika suala zima la kupatikana kwake, lakini zaidi tutakapokuwa tumeyatunza basi maana halisi kwanza ya kupewa itakuwa imetimia. Lakini zaidi magari haya ni mali ya wananchi, katika maana ya kwamba tunachotaka huduma zikatolewe kwa wananchi na wananchi waweze kufurahia zaidi matunda ya serikali yao ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Na zaidi mimi kama mtendaji mkuu ndani ya mkoa nitakuwa nikifuatilia kila mara kuweza kuona zaidi ubora wa magari, lakini jinsi ambavyo yanafanywa service ili kuhakikisha kwamba gari halilali katika vituo vyetu na zaidi huduma ziweze kutolewa. Lakini kipekee nitumie fursa hii kuwashukuru sana wadau wetu AMREF. AMREF ni wadau wetu katika hili eneo kwa sababu tumekuwa kufanya nao katika eneo la kutokomeza ukimwi, na niwashukuru sana kwamba haya magari waliotupatia sisi kwetu ni nyenzo nzuri zitakazotusaidia katika suala zima la utoaji huduma. Na sisi tuwahakikishie AMREF kwamba ushirika tulionao utaendelea kuwa ushirika wa kudumu, na zaidi pale tunapokuwa tunashukuru, maana yake tunaomba tena pale tutakapokuwa tumejaliwa, bado mahitaji ya magari ni makubwa kwa maana ya kuweza kuenea katika maeneo yote, katika maana ya halmashauri zetu zote. Kwa hiyo tuendelee huu urafiki tulionao katika maana hiyo, na sisi tuwahakikishie kwamba magari tutayatunza vizuri na zaidi tushirikiane vizuri katika lengo kubwa la kuhakikisha kwamba tunatoka.
Katibu tawala wa mkoa wa Mara, wenyeviti wa halmashauri za Bunda mji na Bunda halmashauri. Nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutanisha muda huu. Sisi kama wadau wenu tunaofanya kazi katika eneo la ukimwi na VVU, tunachukua fursa hii kwanza kuipongeza serikali ya mkoa kwa namna ambavyo inashughulika na afya za wananchi katika mkoa wetu na namna ambavyo tunapata ushirikiano katika kutoa huduma hizo kwa wananchi. Kwa kweli niseme kwamba halmashauri zote ambazo tunafanya kazi tunapata ushirikiano mkubwa sana, na kwa sababu tuna changamoto kubwa ya vitendea kazi kwa maana ya magari, ili kutoa huduma hizo, shirika limeona ni busara sasa kutoa baadhi ya magari tulionayo ili yakasaidie shughuli hizo. Magari haya ni ufadhili wa serikali ya Marekani kupitia shirika lake la CDC. Magari haya tulikuwa tukiyatumia sisi katika kutekeleza shughuli zetu za mradi. Tumeona tuyatoe ili kusaidia halmashauri kuweza kufikia wananchi kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaomba halmashauri wayatumie kabla kadi malengo yalivyokusudiwa.
Naitwa Michael Kweka, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Bunda. Kwanza niwashukuru sana shirika la AMREF kwa namna ya pekee walivyoona uhitaji tunaohitaji ndani ya halmashauri yetu ya mji wa Bunda, wametupa hili gari. Hili gari litakuwa linatusaidia sisi katika upande wa afya, katika kusaidia afya katika wananchi wetu na katika hospitali zetu na zahanati zetu za mji wa Bunda. Kwa hiyo nishukuru sana, niwashukuru AMREF na tutaendelea kuyatunza vizuri sana magari. Mimi mwenyekiti nitakuwa karibu sana kuyaangalia na yaendelee kutoa huduma ile inayostahili, sio kwenda kufanya huduma nyingine, ni ile huduma ambayo inastahili kufanyika ndani ya halmashauri yetu ya mji wa Bunda. Asanteni sana, tunawashukuru sana AMREF, tunamshukuru katibu tawala wa mkoa.
Tulikuwa tuna changamoto kwenye utendaji kwa maana ya magari. Kwa sasa hivi kumekuwa na shughuli nyingi Ambazo tumekuwa tukizifanya, shughuli hizi za kusimamia wagonjwa wa ukimwi, lakini vile vile kufuatilia kuna magonjwa ya milipuko ambayo yamekuwa yakitokea. Kwa hiyo inahitaji timu nyingi ziweze kuzunguka kwenye maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma za afya zinatolewa kwa ukamilifu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ajili ya msaada huu wa AMREF kwa sababu utatusaidia kuongeza nguvu ya kufanya kazi kwa ufanisi zaidi.
Halmashauri wilaya ya Musoma. Nitoe shukurani zangu za dhati kwa niaba ya baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Musoma. Niwashukuru sana ndugu zetu wa AMREF kwa kutusaidia kutupatia gari. Ukizingatia halmashauri ya wilaya ya Musoma inalo eneo kubwa sana, na bila vitendea kazi kuwafikia watu ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo kile walichotusaidia tunawashukuru sana, na mimi kama mwenyekiti wa halmashauri tutashirikiana na mkurugenzi vizuri, tutahakikisha hii gari inaenda kufanya yale makusudio ambayo yamekusudiwa kwa ajili ya kutoa huduma upande wa afya. Lakini pia pamoja na msaada huu, nizidi tena kuomba tena watusaidie tena kwa magari mengine tena. Halmashauri yetu bado ina uhitaji mkubwa wa magari, ukizingatia miundombinu yetu tulionayo na jiografia ya eneo letu, tunahitaji magari mengi. Hapa tumepata, tunashukuru, lakini pia tumshukuru na rasi naye kwa ushirikiano wake mzuri. Yawezekana wangepewa wengine, sisi tusingepata. Sasa kupata kwetu tunashukuru sana, lakini pia tuishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa msaada tulioupata. Nitoshe tu kusema tunaomba tena tuzidi kusaidiwa na mashirika mengine yaliyopo.
Naitwa Msongela Palela, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Musoma. Tuko hapa kwa ajili ya kupokea gari kutoka kwa wadau wetu wa AMREF ambao tumekuwa tukishirikiana nao katika shughuli hizi za ukimwi. Tunawashukuru sana wenzetu wa AMREF kwa kuona hili tatizo, kwa sababu AMREF tumekuwa tukifanya nao kazi kwa karibu na wao waliweza kuona changamoto tuliyokuwa nayo. Wakati mwingine tulilazimika kuomba magari yao kwa ajili ya hata ziara za waheshimiwa madiwani, shughuli za ufuatiliaji za masuala ya afya katika halmashauri. Kwa hiyo tunashukuru kwa kutambua changamoto tuliyokuwa nayo na kukubali kutupatia hili gari ambalo sisi kwetu itakuwa ni msaada mkubwa, kutokana na ukweli kwamba jiografia ya halmashauri yetu ni kubwa, kazi za ufuatiliaji katika huduma za afya ni ngumu. Kwa hiyo tulikuwa tunapata wakati mgumu sana kutokana na uchache wa magari tulionao na ukubwa wa jiografia ya halmashauri yetu, namna ya kuweza kufanya ufuatiliaji. Lakini kwa kuwa na gari hili, ni imani yetu sasa kwamba itatuwezesha kuweza kuwa tunafikia maeneo yote katika halmashauri kufanya ufuatiliaji na kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo tunawashukuru sana wadau wetu wa AMREF.